Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Ripoti iliyo nayo hii leo kwenye michezo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo nchini Misri pale wakiendelea na kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja 2024 2025, lakini bado baadhi ya wachezaji waliotambulishwa ndani ya Simba na wale ambao wameongezewa mkataba ndani ya Simba bado hawaonekani kambini, akiwemo Kibu Denis, Aishi Manula, Lameck Lawi. Lakini sakata kubwa lipo hapa kwa Lameck Lawi ambaye yeye zimetoka ripoti mpya kutoka kwa mchezaji huyo. Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mara baada ya kuwa Simba Sports wamemtambulisha Lameck Lawi, uliibuka utata mzito mara baada ya kuwa Coastal Union na wao ambaye ndo Lameck Lawi alikuwa anachezea klabu hiyo, na wao kuja kusema kwamba bado ni mchezaji wao. Ikawa imeenda mbali zaidi, baadaye Simba akapeleka mpaka sakata hilo pale kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji upande wa TFF ili kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakamaliza sakata hili la Lameck Lawi, kwa sababu Simba wao wanadai Lameck Lawi ni mchezaji wao, Coastal Union nao pia wanadai kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao. Lakini imetoka taarifa mpya mara baada ya kuwa Lameck Lawi ameonekana nchini Ubelgiji kwenye moja kati ya klabu akiwa anafanya majaribio. Huku Lameck Lawi mwenyewe akisema kwamba yeye ameenda Ubelgiji kama mchezaji wa Coastal Union. Mambo mengine ambayo yanaendelea nyuma ya pazia hawezi kuyazungumza, badala yake anawaachia viongozi wa Coastal Union, wao wenyewe ndio wanaweza wakaeleza kiundani zaidi. Sasa hii inakuwa inazidi kuleta picha nyingine ndani ya Simba kwamba ni nini sasa ambacho Simba watakifanya kwa hivi sasa. Je, ni maamuzi yapi ambayo tayari Simba tuseme ameshachukua uamuzi wa kwenda kwenye hiyo kamati ndio ya sheria na hadhi za wachezaji. Je, ni uamuzi upi ambao utatoka? Kwa sababu ukizingatia mpaka hivi sasa Lameck Lawi haonekani kambini pale Misri kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Hiyo maana yake ni kwamba hata kama ikitokea labda Lameck Lawi mwenyewe amekuja ndani ya Simba, huenda asiwape kile kitu ambacho watakuwa wanategemea, kwa sababu yeye nafsi yake ipo upande mwingine. Na je, hiyo klabu ambayo ameenda kufanya majaribio Lameck Lawi ikitokea amekubalika, itakuwaje? Hapo ndipo maswali yanapokuwa mengi zaidi, lakini maswali yote hayo ni suala la muda ndio litakalokuja kutoa majibu sahihi kabisa. Kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa Simba wao wanaelekea kumaliza kambi yao, hali kadhalika Coastal Union nao pia sio muda wanakwenda kuanza ushiriki kwenye michuano ya kimataifa, na sitegemei kama Lameck Lawi atakuwepo, kwa sababu ukiangalia hata kipindi wanacheza michuano ya Kagame Dapot Cup ambayo imepigwa hapa Tanzania na imemalizika siku za hivi karibuni, bado Coastal hawakutaka kumtumia Lameck Lawi kutokana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati yao na Simba Sports Club. Lakini sasa ameonekana akiwa barani Ulaya. Je, hili sakata litaishaje? Endelea kuifuatilia Umela Media kwa ajili ya ripoti kamili zote kuhusiana na Lameck Lawi. Lakini wewe pia unaweza kuweka maoni yako, unaonaje sakata hili namna ambavyo linazidi kwenda? Niandikie hapo chini na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi, nami nitafurahi kupata pia mrejesho kutoka kwako.